Hapana mkwe wangu, huko sio kunawa mikono, ni kutia udhu. Yaani unashika udhu kwa ajili ya kuingia msafi mule sehemu ya ibada ili uweze kufanya ibada yako ikiwa kwa sahihi. Kwa hiyo kunaitwa kutia udhu, sio kunawa mikono.
Haujafunga wewe umeshinda na njaa, haujafunga wewe umeshinda na njaa.
Sasa hizo elimu hizo ndo kidogo kidogo tupeane. Unajua nikwambie kitu bamko, sio kila unayemuona alishawahi kusomea dini. Kuna wengine tumekurupuka. Kuna Waislamu wenyewe ambao hao wanafata nguzo za Kiislamu, wacha Mungu. Lakini kuna Waislamu wengine ndo miongoni mwa mimi mwenzangu na mie sisi wengine maamuma, hatuna tunachokijua sie, tunafuata mkumbo tu. Tukisikia Waislamu wanakwenda huku waka watangaza dini, sisi tunao uswali huku aka tunao maulidi mlango wa tano wa sita akisoma sisi tunaongezea ongezea kidogo. Yaani tulikuwepo tu kwenye hiyo mambo ya elimu ya kidunia ya nini dunia ahera. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuachane nayo hayo.
Basi inshallah kama elimu tutapeana, ila nataka nikuulize, kwenye huu ukanda wetu kuna misikiti hii miwili ambayo tunayoswali. Je, kuna msikiti wa Shamsil Maarifa, kuna msikiti wa Madina. Wewe baba umeswali msikiti upi kati yao?
Wewe ulikwenda kuswali msikiti gani?
Shamsil Maarifa.
Basi mimi Madina hapo jamani.
Ah, mtupe mke wangu.
Naambia mume wangu.
Hebu fungua kwanza mkanda. Fungua kwanza mkanda ulegeze.
Ushaanza mambo yako. Kwa nini unapenda kujikaza kaza wewe?
Kwanza kuna linda kitambi. Muoga kweli wa kitambi mimi.
Tayari.
Umesha ukaza? Mbona kama bado?
Umeulegeza tayari.
Ah, sasa kanichukulie dawa. Flaji zangu hizo mkuja nazo.
Yaani hata kama nimekuja nayo, huwezi kunywa muda huu. Usubiri mpaka muda wa kufuturu na amebaki masaa 2 tu. Usianze kunizalilisha sasa hivi hapa.
Sasa mke wangu ukisema kwamba nimefunga ndio naelewa, lakini sasa tumbo limenikaza, nifanyaje?
Mume wangu, tumekuja huku watoto wanajua kama tunafunga. Unapenda kunizalilisha lakini.
Yaani wewe ndio hivi hivi. Mtoto juisi unampa. Kalia kidogo tu hapo umempa juisi. Lakini mimi nimekuambia tumbo limenikaba. Utaki kunipa dawa. Kwa nini sasa mambo haya jamani, kwa nini?
Majina ya misikiti sijui, ndio maana nimeanza kukuuliza. Sasa mimi nimeswali ya Madina na huyo Sheikh ninayekwambia bwana Ustazi Hassan Mangapi. Kanionyesha yeye huo msikiti. Kanionyesha yeye msikiti. Nikamwambia msikiti mbona uko karibu tu hapa. Nikasema ah, sasa kama msikiti uko karibu, kwa nini mzee kwa anatupeleka mbali? Au alikuwa anataka kuona wakwe zake mashababi kiasi gani bado tuna nguvu. Uzuri nimeshaswali nimerudi sasa.
Aha. Basi inshallah kama itakuwa umeswali ni vema, ila kawaida kwenye swala ni lazima kuwe na imamu ambaye anaongoza swala kwa wale maamuma ambao wako nyuma yao. Sasa je, unaweza kuniambia baba aliyekuswalisha wewe alivaa vazi gani na la rangi gani?
Samahani, sitakutusi, lakini nilikuwa naelekea kwenye tusi bamko, kwa sababu kuna maswali mengine magumu mpaka unaona kabisa ukakunuia nini leo. Unajiuliza mwenyewe kwenye nafsi, kaninuia nini leo maswali kama sasa. Mimi hivi bamkwe niende msikitini nikaangalie imamu anaswalisha kavaa kanzu ya rangi gani kweli? Ikiwa dini yetu inatuambia sisi hata kama nyoka anakutambaa mwili mzima, wewe usichukulie kama nyoka, chukua kama kipepeo tu, usitikisike wala nini. Yaani tafsiri yake ni kwamba usimuone yule nyoka kifikra ya imani ya dini. Mimi naanzaje kumuona imamu kavaa rangi gani? Hapo unaonaje hapo bamkwe mpaka unaweza swali kama hilo? Au unaamini mimi sijaswali?
Sasa kwa sio na wewe unalingana na mtoto. Mtu mzima wewe.
Vipi tena?
Hamna shida mama.
Hakuna tatizo. Vipi wewe unashindwa kumwambia mama mimi naumwa mama? Na kuambia toka asubuhi leo nimeamka sipo vizuri. Tumbo hili linaniuma, namwambia mwanao kanichukuli Flagyl ndani huko. Hataki. Sasa namna hii kweli kuna magonjwa ya namna hii kweli? Mtu umjali mmeo. Mama mimi naumwa, sikudanganyo. Mimi naumwa.
Lakini haya, si nikapata dhambi bure. Kama anaumwa kweli, imeruhusiwa mtu anapoumwa afungulie, kamchukulie dawa anywe mume wako.
Mama anasema cha ukweli. Nyanuka ukanipe maji na dawa. Flagyl. Leta hicho kidonge kimoja tu kinanitosha, usilete viwili. Oh, ndani.
Mambo ya kufunga saa hii saa ngapi? Sio saa 8:30, saa 9 hii. Kweli wewe.
Yaani kwa taarifa yako nilikuwa nasubiri mama aondoke tu. Hakuna Flagyl wala maji. Hapo ukazi mpaka muda wa kufuturu. Muangalie vile.
Ni hapa sina muda mrefu na ama hapa. Sasa si mateso, kwani kufunga mtu mzima lazima? Kufunga lazima. Mama wewe tumbo.
Nimeitwa kuja kuteseka jamani. Ah, nauliza nimekuja kuteseka huku. Maana maswali mengi mpaka mtu anachanganyikiwa.
Sikuwa na maana hiyo. Shida yangu ni kutaka kujua fika kwamba umefanya ibada. Basi tuachane na hayo. Mimi natoka kidogo naelekea pale wanapochezaga bao.
Astaghfirullah alazim. Astaghfirullah alazim. Sina elimu lakini kwa hilo elimu kidogo ipo. Na tumeambiwa tukumbushane Waislamu. Wewe unaweza ukanikumbusha kwenye swala zima la Allah Subhanahu wa Ta'ala nini kinatakiwa na mambo ya kufunga, lakini kama unakosea mzee wangu na mimi nina haki ya kukuelekeza. Najua wewe ni baba yangu mkwe, lakini umemuoa tu mama yao. Sio kama ndio ulisababisha. Samahani, utani tu Uncle Shante. Kiufupi iko hivi. Ukiwa unafunga utakiwi kuangalia video za miziki, kucheza karata, kucheza bao. Mwalimu Hassan Mangapi alinipa elimu hiyo wakati niko na miaka 14. Sasa wewe ukisema unaenda kucheza bao, unaenda kwenye bao, hapo utakuwa unafunga nini hapo? Baba, tandika mkeka ukae hapo nje upumzike. Swaumu nzito, tukumbushane wenyewe, swaumu mzito baba, sawa?
Mimi siendi kwa ajili ya kucheza bao, ila naenda pale kwa ajili ya kuwaelimisha wale, ili ule muda ambao kumtaja Mwenyezi Mungu ama wa kufanya ibada wasiutumie kwa ajili ya kucheza bao. Kwa hiyo naenda kwa ajili ya kutoa elimu, sio kucheza bao.
Ah, sawa mzee, nimekuelewa. Haya. Nimeescape. Mimi ni mastermind mzee wa plani. Au nipingi kwa maneno mimi. Ndio maana naitwa chumvi nyingi au aka Mbugira Mbugira.
Baba zangu wakwe nimewaita hapa, kuna mambo kidogo nataka tujadili na kuulizana.
Samahani baba mkwe, kwani kwa mtu amekufa?
Hapana, hakuna msiba.
Nini tatizo?
Nimewatoa kule kwa sababu tunataka kuongea kiume. Yakiwa na mume basi tutayamaliza kiwa na mume. Sikutaka wake zenu pamoja na mama yenu ajue hili ambalo nataka kuwaambia hapa.
Sawa sawa.
Baba mkwe, katika kitu ulichokisema ni kitu safi sana yuko. Wanaume huwa tunaitana, tunakuja kujadili kama hivi.
Hata kama mtu anakosea, mnakaa pamoja mnaelekezana. Sio tena mambo yanafika mpaka kwa wake zetu na kwa noma.
Sawa. Sasa katika hayo ambayo tunataka kuelekezana, nitaanza na maswali kwa wote wawili, lakini anaweza kunijibu mmoja mmoja ili tukaweza kuelewana. Wakati tumetoka hapa nyumbani na waitu, lengo ni kwenda msikitini kufanya ibada.
Naam, naam, swadakta kabisa, ndo malengo yetu na nia kwenda msikitini.
Astaghfirullah. Unafanya nini hapo chooni? Unafanya nini mume wangu saizi unakunywa maji ya chooni, maji michafu? Kwani unakuwa hukui?
Na wewe nini? Unanifatafata. Unataka kitu gani kwani? Unajua mume wako siwezi kukaza kufunga mimi issue. Unakuja hai acheni upanzie hapo bwana.
Sasa nisikufuate si mume wangu. Na nilijua utakuja kuyafanya hayo unayoyafanya. Nimekufuata kwa sababu mume wangu, mume mdogo wangu mimi nimekuja. Hem, naomba utulie. Naomba toka kama mtu mzima. Usitake sasa tuzalilishane.
Alafu wewe unanifuata mimi wewe. Nini sasa?
Basi mdomo nini sasa?
Sasa nini kitu gani?
Unataka kunidhalilisha huko kwenu au?
Unachofanya unakosea. Hiyo maji ya chooni mume wangu. Unajua una matatizo. Angalia tumbo ili tumbo lako kama unabeba tumbo. Alafu unachukua maji ya chooni unakunywa. Una nini?
Umesikia? Mimi nimeona kwamba muda mbona uendi mpaka sasa hivi. Najikuta njaa inaniuma, kiu cha maji, kwenda ndani huko kuchukua maji nashindwa. Mama kwani kaenda mama kaenda.
Lakini tumetoka msafara mmoja mpaka tunafika msikitini, naangalia nyuma najikuta niko mimi pamoja na yule mkwe wangu mdogo mdogo yule.
Dogo Janja.
Nyinyi sikuwaona msikitini kufika. Je, baba zangu, labda nyinyi mmeswali wapi na imekuwaje mbona hatukuwaona msikitini?
Ah, naam. Bamkwe, acha nianze kujielezea mimi. Sawa bwana. Mimi nawe safari moja, yote ya peponi. Sisi ni watu wa peponi sisi. Umeona bwana?
Mimi nimeenda msikitini. Ila tulivyokuwa tunaongozana mimi nilishikwa na haja. Nikachapuka pembeni kwenda kujisaidia, kurudi mmenipotea. Lakini Mungu mkubwa bwana, Mungu amtupi mja wake. Sisi ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Nimejikuta
Malaika yuko kutabata. Malaika kijicho. Wewe acha kumkufuru Mungu wewe.
Kwani umemuuliza huyu, umeniuliza mimi?
Ah, kwenye malaika. Wewe bamko unakubali malaika huyu?
Sawa. Nilikuwa nakuelezea yeye, nilikuwa namuelezea huyu.
Huyo.
Sasa wewe umeingiaje na shobo hapo?
Twende malaika.
Mama yuko ndani. Ila naomba nisikilize basi kwanza. Naomba nisikilize. Naomba jitahidi kujistiri mume wangu. Sisi ndio wakubwa katika familia. Mimi ndio mkubwa wa hapa katika niongeze jahazi na wewe uongoze. Ina maana kwamba tukikosea ndio unatakiwa useme. Wewe ndio wa kwanza katika kuanza ujinga kweli.
Tatizo moyo wangu. Unajua mimi mwenzako nakaa nafikiria. Wale wahenga wanasema oh, mshika mawili mmoja mponyoka, mshika mawili mmoja mponyoka. Nikianza kushika mimi funga, kuna vitu vingine vinaniponyoka. Kuna biashara zangu huko mjini, huko nilipotoka zinakuwa haziendi. Kwa hiyo muda mwingine nakuwa sifungi ili niendeshe biashara yangu kwenye simu. Vipi huko? Nawapokea na watukana, kazi zetu si ngumu za gereji jamani. Umeelewa?
Basi sawa, futa mdomo na maji kama futa.
Haya. Haya mke wangu. Sawa basi najisaidia haja kubwa hapa.
Baba, tuondoke. Tuondoke, mimi nitamaliza kutoka.
Mie?
Eh.
Sawa, mimi malaika. Sasa bamkwe mimi nikaenda msikiti mmoja unaitwa msikiti wa Kwangunde hapa. Hapa hapa Kibonde maji hapo. Kuna kibonde kitemka hapo. Kuna msikiti pale juu pale. Nadhani ni jina kubwa hata unaojua. Msikiti unaitwa Kwangunde, ndio niliposwali mimi pale.
Sawa, nimekuelewa. Japokuwa sitaki kujaji sana baada ya kusema umetoka pembeni umeenda kujisaidia haja ndogo. Huko ulipoenda kujisaidia, je, ulikuwa na maji ima la? Lakini kwa sababu huko timamu, nina imani itakuwa umejiongeza vyema. Labda nije kwako hapo mkwe wangu na wewe. Je, wewe umeswali msikiti gani?
Nilikuwa naye.
Wapi?
Hapo hapo Kwangunde.
Umemwona bamkwe? Toka mara kwanza anatafuta Kwangunde umeswali sehemu gani?
Nyuma, safu ya nyuma ndo niko mimi.
Mimi ndo nimekaa mlangoni nimeziba nafasi zote pale. Hamna mwingine aloingia, mimi ndo wa mwisho ndo nimemaliza.
Baba, milango iko miwili.
Alo, Hajaswali huyu.
wewe nini? We mtoto na mtindo wa kuniingilia sana kijiji.
Na kuingilia wapi?
Hapo hapo unaponiingilia.
Wapi?
Pale kwenye mkeka.
Vipi hali ya mume wako, anaendeleaje na tumbo?
Tumbo anaendelea vizuri. Nilivyompa tu zile dawa, naona sasa hivi anaendelea vizuri. Na hata hivyo katoka kaenda kutembea tembea kidogo.
Hili tumbo ni la muda mrefu au limemwanza mlipofika hapa?
Tumbo ni la muda mrefu kidogo, lakini kuna wakati huwa hali inamtokea anaumwa sana, ila kuna wakati mwingine linapoa, yani anaweza akakaa mwezi mzima hajaumwa.
Sasa inatakiwa aache kufunga. Anatakiwa anywe dawa. Kama mtu anaumwa inaruhusiwa kabisa asifunge. Sije akaja akakauka mtoto wa watu hapa tukaonekana tena sisi si watu.
Amna mama, mimi ningeomba tu bora amalizie. Mwache tu aendelee kufunga na enzie. Kwa sababu kama dawa zimeshamsaidia na hilo ni tatizo lake tu huwa linamtokea mara kwa mara, lakini mimi naomba tu mwache aendelee kufunga.
Mimi naenda hapo kwa Biti Mohamed hapo. Kuna miogo hapo ndani na viazi, basi waambie na ndugu zako mmenye, tukirudi tusaidiane kupika futari.
Haya sawa mama.
Nimekaa pale nataja mambo yangu ya kazi ukaifa umeingilia kama wewe ndio unafanya kama msaidizi eti mimi naijua hiyo kazi yake, sio mambo meme. Wewe mna mtindo wa kuniingilia. Bamkwe, acha nikomeshe tabia ya shobo shobo, unanielewa? Acha nimkafini.
Umemwona? Umemwona huyu?
Acha nimkafini.
Wewe sikiliza wewe. Wewe.
Subiri.
Wewe.
Baba mkwe.
Hajaswali huyu. Wewe umeswali wapi? Ndio maana Wewe.
Kupigana dini.
Halo.
Sikuwaita hapa kwa ajili ya mizozo. Hilo sio lengo. Ila niliwaita kwa kutaka kujua wapi mlienda kufanya ibada yenu. Lakini sasa kwa majibu tu niliyoyapata kwenu yashanipa ishara tosha kujua kama mmefanya ibada au hamjafanya. Basi sawa, mimi nimetosheka na majibu yenu. Mnaweza kuendelea na shughuli zenu.
Sawa Nkosha Ntela, mtoto mwangalieni atakuharibia hata ndoa yako.
Haujafunga we umeshinda na njaa. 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 We umefunga mchana usiku unavuta bange. We umefunga mchana usiku unakunywa pombe. Haujafunga we unashinda na njaa. Haujafunga we unashinda na njaa. Unajua una mke unakwenda kwa kimada eti unamfutulisha unaonaga misifa. We kaka haujafunga we unashinda na njaa.
Hujafunga we unashinda na njaa. Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani, hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Haujafunga we umeshinda na njaa. Haujafunga we umeshinda na njaa.